That has been ongoing for some time now to abolish the death penalty. Remember that today the whole world is marking this particular day. All right, so we want to continue with our coverage, and right now I want us to cross over and speak to my colleague Elvis Kosgei, joining us from Eldoret. And I understand he's going to be speaking to Kenyans with regard to the political environment. Elvis, I understand that today we have Jubilee's foot soldiers who will be conducting a number of campaigns on the ground. But even as you talk to us about that, what is the feeling of the residents there, especially that area being a Jubilee stronghold, so to speak, about NASA leader Raila Odinga saying that, you know, he could not be part, he may not be part of the presidential poll on the 26th of October?
Betty, you have mixed reactions here in Uasin Gishu County. Jubilee supporters here in Uasin Gishu County are asking the former Prime Minister Raila Odinga not to keep the country in suspense. Also, they say that the election must go on, whether Raila will participate in the election or not. On the other side, remember, this is a cosmopolitan county where we also have NASA supporters. They are saying no Raila, no election. So it's something that residents here are not really keen on the 26th October election. And let's talk to a few residents here. Labda muniambie kwamba Raila anasema kwamba endapo hakutakuwa na level playing field, basi yeye ataweza kushiriki katika hii uchaguzi. Maoni yako kama mkazi ni yapi?
Mimi kwa majina naitwa Oscar. Mimi ni mkazi wa Uasin Gishu County. Swali lenye ningependa kuuliza Wakenya ya kwamba wanataka Raila aende kwa uchaguzi. Na mbona Raila alienda kwa koti? Kuna sababu kuu ambayo ilifanya Raila kwenda kotini na akashinda hiyo kesi. Hizo masababu or the reasons why Raila went to court, have they been met? Has IEBC even talked even of one? When Raila alipokuwa kotini kulikuwa na issue ya ungazetted polling station. Has IEBC told us hizo unprinted ungazetted polling station zilikuwa za wapi na zilikuwa wapi? Kulikuwa na another issue yenye ilitoka kotini, Supreme Court, ya kwamba 5 million uncounted votes, 5 million votes zenye hazijui zilikuwa za nani. IEBC imeshatuambia hizo kura zilikuwa za nani. Ndio leo watu watuambia ati wanalazimisha Raila kwenda koti, kwenda kwa uchaguzi. Na kumbuka kwanza, kwenda kwa uchaguzi, Raila being there as a candidate, it's not a privilege, it is his right as a Kenyan. Hata pia mimi ningependa ningeenda kwa hapo, lakini mimi niko, tunaongea through Raila. Na Raila kuenda kwa uchaguzi si lazima mtu amshurutishe ama si lazima koti mshurutishe. It is upon him kwenda kwa uchaguzi. Sisi kama wananasa ni ya kwamba tuko na agenda we are following, na tulisema no reforms in IEBC, no election, regardless of the any condition or regardless of the situation. Ndiposa naambia Wakenya kwamba wasiwe na wasiwasi. Raila is not putting a country at a bay or putting a country at a standstill. Ni ya kwamba kuna vitu zingine zenye Raila alisema zishughulikiwe. IEBC are only dilly-dallying with us. IEBC kuna vitu zenye sasa kama IEBC yenyewe inatupatia vitu zenye inastahili ifanyike, unapata chairman wao anaandika barua, baadaye anakuja anatuambia na withdraw hiyo barua kutoka kwa CE bila kutuambia sisi Wakenya ile barua, ile majibu yenye alikuwa anauliza yalijibiwa ama no. Na sisi Wakenya, IEBC is there because of political issues. Na this politics is because of we voters, the political parties and the candidates. Na lazima IEBC involve all the participants kwa hii uchaguzi so that tukuwe na uchaguzi level ground. So Raila going to election, that is not an issue.
So mko Red Sea bado Canaan inaendelea.
Sisi si maneno ya Red Sea, sisi tulishafika Jerusalem, Israel. We are heading into Canaan. Our aim target ni Canaan. Where we are not going to Jerusalem or Judah, any other city, we are going to Canaan. Now going to Canaan, we are heading there and we are forging there. We are still on the way and we are still on the course.
Wacha nisikie kutoka kwa huyu Mkenya. Unakuita nani na maoni yako ni yapi kuhusiana nayo?
My name is Isaac and I come from Uasin Gishu. And I would just like to ask Raila to please help the country. Because right now we are at a standstill, our businesses are not back to normal, county governments are not working, so many tenders have not been issued. So in such a scenario, our country, the financial situation is really poor, and we are slowly and steadily going down. And it might take us a number of years just to come back to the level. So for the sake of the nation, Raila needs to come out clearly and tell us whether he is going to stand in the 26th election, whether he's going to be part of the people who are going to stand for the seat of the president. If not, kama hataki kusimama kwa hiyo kiti, aseme pia, and then Jubilee can go on, take the seat and move on as a country.
We also realize that our kids are in school, and some of them, as they sit the national election, as they sit their national examination, they are not settled in their minds. They do not know the state and the direction of the country. So we need a straightforward answer from Raila. Is he going to participate in the election or not? And then we can see what to do from there. Thank you.
Okay, mwisho labda niweze kusikia kwa kijana barobaro. Nakuita nani na maoni yako ni wapi bwana?
Mi kwa majina naitwa Alphonse Otieno na mimi ni mkazi wa hapa Eldoret kama Mkenya mwenye anaishi Kenya. Mimi ile kitu naweza sema uchaguzi itategemea na maoni ya Raila kwa sababu alishinda na akanyang'anywa. Sasa hakuna vile tunaweza rudi kwa uchaguzi kama bado IEBC nini ijaoshwa. Lazima ioshwe ile uchafu itoke, uwanja kuwe safi ndio tucheze mpira. Mimi kama Mkenya mwenye nasimama hapa najua uchaguzi hakuna 26 mpaka tupate yenye itakuwa ya ukweli pale. Ni ya tu.
Ndio huyu mwanadada naona amelia sana, labda tu balance jeda. Kwa maoni tu, maoni yako ni yapi kuhusiana na labda Raila kutoshiriki uchaguzi? Kwa kifupi.
Kitu ya kwanza, naitwa Pamela Raunga. Standing MCA nilikuwa Kiplombe Ward. Hakuna cha maoni ya kusema Raila kukosa kushiriki. Kitu ni kwamba ni waoshe IEBC, sisi tuko tayari kupiga kura kesho. Lakini unaweza fuga mwizi akuibia tena urudi uweke stock tena urudi uandike mwizi. Kama Jubilee hao wako na numbers, hawako suppose kila saa kusema mtu wa vitendawili. Hata mimi kama mama nimechoka na mambo ya Jubilee kwenda kusema kila saa baba baba na kusema suruali. Kwani sisi hatuvai suruali? Hata hao wanawake natakana waheshimu baba kwanza, wajue ya kwamba baba hata hastahili kutembea nao, hata hao si wanawake wa kuomba vitu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba hatujakataa sisi kupiga kura. Sisi kama wananasa tuko tayari, tena tayari sana kuliko Jubilee. Kama Jubilee walishinda, ni nini inawasumbua kila saa kusema baba baba baba? We have numbers, lakini ni wakiosha IEBC tuko kura kesho, na wasipoosha hatupigi kura.
Asante. Betty, you've heard from section of Uasin Gishu County residents. Of course, they are saying Raila will not go for a rematch between him and President Uhuru Kenyatta if IEBC does not provide a playing level field. But of course, as I'd mentioned earlier, we also have various activities in the county, including where we have the Jubilee Brigades and artists from various parts of the county. We are going on with the Jubilee campaigns across the North Rift region. But it's a small matter of the remaining days that will determine, of course, the political direction of the North Rift region. Betty.
All right, Elvis Kosgei, interesting remarks there by the Kenyans in Eldoret, and we'll be continuing to keep an eye on all the political activities.